Gilly Bonny Online TV.
Iko duniani kote kwa sababu ya jeuri tu na kiburi cha binadamu. Tusema lazima tuwe proactive namna ya kujikinga na majanga haya. Tukatoa rai kwamba hospitali zote, na serikali ni wajibu wake, hospitali, jukumu la hospitali namba moja ni afya ya binadamu, jukumu lake namba moja. Na kwa msingi huo na kanuni kuu ya vita, vita vikitokea mahali popote, mnakuwa ni kitu kimoja, mnakuwa na sauti moja, teamwork. Sasa hapa tuna janga, tuko vitani, tunatakiwa tuwe na sauti moja, na sauti kuwekeza kwenye hospitali zetu, ili tuhakikishe hospitali zetu zinakuwa na huduma ya kupima ugonjwa huu. Unajua kupima ni sehemu ya yaani ninajisikia nina ugonjwa huu, unahisi, ukaenda ukapata vipimo, unafanya kinga kabla ya kufanya tiba, kwa sababu kuwekeza kwenye tiba ni ya ghali kuliko kinga. Lakini leo hii tuulize, vituo vya kupimia COVID-19 viko wapi? Dar es Salaam yote hii yenye watu zaidi ya milioni 5, senta ya kupimia COVID-19 iko moja tu, Maabara ya Taifa. Ukipeleka sample ya Amana sasa hivi hapo utaambiwa subiri siku 3, siku 4, siku 5, na kwa gharama kubwa. Yaani hakuna uhuru ule kwamba mimi nahisi nataka kupima COVID-19. Watu tunatembea na COVID kila mahali. Kila mahali. Watu, alafu miili ya Watanzania imekuwa ni sampuli ya maabara. Yaani unaenda tu wanasema huyu anasikia ana pneumonia. Mpe sijui wanaweza sema sijui azuma, sijui mpe dawa gani. Vitu gani tunafanya Tanzania jamani? Kwa nini tusiamke? Yaani what is kind of the, yani sijui nisemeje, yani sincerely, honestly, na umri wangu nilio nao huu inaumiza sana. Yaani Dar es Salaam yote hii na mikoa jirani tuna kituo kimoja tu cha kupima. Na tulisema hospitali zetu ziwezeshwe. Ziwe ni hospitali za serikali, ziwe ni za binafsi, tunakuja tunakuwa ni kitu kimoja, tuko vitani. Hospitali zetu ziwezeshwe, nyingine ziombwe, za mashirika ya dini, za watu binafsi, ili waweze wengine wawekeze seriously na tushirikiane na wenzetu duniani. Hebu niulize serikali ya ndugu Samia, vituo vya kupimia COVID-19 viko wapi? Alafu kwenye ugonjwa huu, kwa nini Tanzania tumefikia hapa leo? Hatuaminiki tena, hatuaminiani, hatuwezi kuiamini serikali. Na duniani hatuaminiki pia. Wewe serikali, jana watu wale wale walikuwa wanatuambia piga nyungu. Watu wale wale wanakuambia Mungu ameshaondoa ugonjwa huu. Alafu mtu huyo huyo leo anakuambia vaa barakoa, mtu huyo anakuambia jikinge. Unamwaminije? Where is the trust? Hakuna trust hapa. Tuna wahuni tu hapa. And this is shame to this nation. A big shame. Yani jana alafu wengine wamecompromise professional integrity. A medical professor unasema piga nyungu. Alafu umewaaminisha Watanzania hivyo, na ndio sababu kuna confusion kwenye jamii. Najua naongea hapa jamii nyingine nasema, mbona serikali ya awamu ya 5 ilikuwa inatuambia piga nyungu, tuliomombe Mwenyezi Mungu, tukaomba kwa siku 3 ugonjwa ukafa, mbona hujafa? Mbona watu wanazidi kupuputika sasa hivi? Alafu tunatakiwa tusubiri nani afe ndio tukubali kwamba ugonjwa huu unaumiza sana taifa la Tanzania. Jamani, watu wanaumia. Unapopotezwa na mpendwa wako ndio unaweza ukajua umeumia kiasi gani. Maalim hapa alitusaidia akajitokeza hadharani kwamba jamani, nimeathirika na tatizo hili, akaaga dunia tarehe 17 ya mwezi wa pili mwaka huu siku ya Jumatano. Nani tena afe? Balozi Kijazi akafa siku hiyo hiyo tarehe 17 mwezi wa pili. Baada ya mwezi mmoja Rais Magufuli akafariki, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Viongozi wa dini wamepuputika. Hivi tunataka nani afe?
Jamani, jamani. Alafu are we serious? Hivi nani ameiambia serikali wenye dhamana kwamba wao wana hati miliki ya kutuamulia afya zetu ziwe namna gani? Yaani wanaweza kutubabaisha tu. Na wamebabaisha kweli wa Tanzania. Asubuhi ya leo nimepita pita kidogo huko nikaangalia, kila nikipita kwenye gari kuna watu je, Watanzania hawa wana kinga? Wanavaa barakoa? Wanajitumia maji tiririka? Mnakumbuka mwaka jana tarehe 17 mwezi wa 3 nilifanya press conference ya kwanza. Leo nazungumza mara ya 9 kuhusu ugonjwa. Nikazungumzia namna bora nikiwa mtaalamu wa mambo ya majanga ya kujikinga na janga hili. Na isitoshe nikaandika taarifa ya kitaalamu, nikamshauri Rais wa Jamhuri ya Muungano. Na alisema hadharani, mbona MBATIA anafanya 1 2 3. Kwa nia njema tu nimwambia wewe ni rais. Na amiri jeshi mkuu ukiwa vitani tuongoze wote, tulete pamoja. Hutaki kuwagawa watu. Ili tufanye kazi hii tukiwa wamoja, tukiwa taifa moja. Na mwenyewe alikiri, alisema hadharani. Na kweli wakati ule tuliona serikali kwa wimbi la awamu ya kwanza wakaja pamoja, wakuu wa mikoa, viongozi, tukaanza kutoa takwimu, tunashirikiana pamoja namna bora ya kupambana na ugonjwa huu. Tulipoingiza propaganda chafu kwenye uhai wa binadamu ndio tukafika hapa tulipofika. Oh, tumuombe Mungu. Oh, tunaletewa ugonjwa una mabeberu. Oh, tunafanya nini? Mambo ya ovyo ovyo tu. You cannot think. Na ugonjwa huu umeifanya dunia kuwa ni kitu kimoja, oneness of the world, kitu kimoja. Leo hii propaganda za ajabu ajabu tu. Na ndio sababu unakuta wale wenye dhamana, hata nikiweko na mie, tusipojitahidi tukaaminika, na serikali ina kazi kubwa sana ili iaminike namna bora ya kupambana na ugonjwa. Tusisubiri Watanzania, yani sasa hakuna tena namna ya kuzikana. Hakuna tena na itakuja wevu nyingine. Jana nilikuwa nafuatilia Delta variant ambayo itakuwa ni hatari kubwa sana, ndio eneo langu la taaluma ya majanga. Kwa hivyo ndugu zangu, niombe chonde chonde, na hii ni rai yangu, naomba chonde chonde, kwanza ugonjwa wenyewe chonde chonde utulete pamoja, tusibaguane. Yaani mtu ambaye hanacho unaambiwa tu unataka kwenda kupima COVID, hata hiyo kwenye maabara unaambiwa dola 100. Hivi ni Watanzania wangapi wenye dola 100? Tunajua income per capita ya Mtanzania ni kiasi gani kwa siku? Shilingi 600 na kitu. Ukifanya ni shilingi 600 kwa siku. Yaani ukichukua wote kwa pamoja. Sababu GDP ya Tanzania hapa ni dola bilioni 64. Wenzetu wa Kenya wametushinda zaidi ya mara mbili kwa uchumi hapa. Tuko hoi bin tabani. Income per capita ya Kenya kwa shilingi za Tanzania zaidi ya shilingi 12,000 na kitu kwa siku. Hapa Tanzania tukoje? Ukilinganisha, nilikuwa nasoma jana kwa mfano, ukilinganisha Italy huko ni zaidi ya ngapi? Ya income per capita yao kwa mwaka ni dola milioni, ni dola 34,000 plus huko. Ya Mtanzania dola 1,055 kwa mwaka. Sasa badala ya kuona namna bora ya utajiri huu na huu ugonjwa sasa hauchagui tena kwamba huyu ni mzee, huyu ni kijana, huyu ni hofu yetu. Rai yangu ni ambayo nimalizie ili kwa kuwaombeni chonde chonde. Naiomba serikali na naomba na hasa ndugu zangu wanahabari. Najua nguvu kubwa mlionayo. Naomba tushikamane katika kuelimisha jamii kuhusu jambo hili. Wacha ulaumiwe lakini uokoe maisha ya watu. Tuseme ukweli. Itatusaidia. Ukweli utatuweka huru. Chonde chonde. Nakumbuka mwezi ule mwezi wa 4 tulizungumza na wala sikuandika mengine. Tulisema hatua ambazo ingetakiwa zifuatwe na serikali kwa haraka. Rai yetu ilikuwa ni yani, sema kuzitaka na kuziwezesha kibajeti hospitali zote nchini, hospitali zote kupima COVID-19.
Hivi kwa nini tunasubiri mpaka janga litokee, unawekeza mabilioni wakati kinga ingekuwa ni rahisi zaidi? Tukapime wapi leo hii? Kwa hivyo nimeongea na madaktari seriously, wanakuambia wanaumwa ni wengi sana, ambao wanaenda hospitali tu unaambiwa haya, wewe pneumonia unashindwa kupumua, mpe sijui Azuma, sijui ndio dawa Azuma, huyu mpe antibiotic, alafu watu wanaumia sana sana. Hii nasema kwa moyo wote, watu wanaumia sana. Na kuna wengine hata nilivyokuwa napiga simu hapo, kuna mwingine tumemtafutia dawa leo, yani viongozi wetu sitaki kusema ugonjwa wa watu, lakini watu wanaumia. Na ni sample, tumekuwa sampuli ya maabara. Athari za ugonjwa zitakuwaje? Athari za haya madawa tunayopewa. Wengine wala sasa. Alafu hatuna ventilators, hatuna mashine. Unajua hatuna mashine hizi. Hizi mashine sijui ziko 20 na ngapi, sijui hata kama zinafika 100 Tanzania. Sisi amini. Kwa sababu usisikie mgonjwa amepelekwa ICU ukasema ndio ana ventilator. Wametenga tu ward eti kuna ward pale ya kuwekea watu oxygen. Wewe unaenda kuongezewa tu oxygen concentration imepungua. Je, kama una tatizo la figo? Una tatizo la tumbo? Una tatizo la mapafu, la moyo, una tatizo jingine la tatizo la aina nyingine yote ile. Unatibiwaje? Wewe unaongezewa oxygen tu, huyu hapa dalili za COVID, mwekee oxygen. Na kama hiyo oxygen ipo basi. Kama ipo, sehemu nyingine oxygen hakuna. Kwa hivyo ni trial and error, sampuli ya maabara. Kwa hivyo ventilators ziko ngapi? Unauliza ICUs ziko ngapi? Na hizo ICU je zina hivyo vifaa? Kwa hivyo ni mashine tu.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.